إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم آمين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumsalia alayhi salatu wassalam na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao ni wenye kumwogopa Allah jalla wa ala. Na tupo na khutbatul Jumaa, khutba ambazo Waislamu wanakumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yao, yale mazuri waweze kushikamana nayo na yale mabaya waweze kujiepusha nayo. Fa innaha tadhkiratun al-usbu'iyya, hakika si vinginevyo ni ukumbusho wa kila wiki, ukumbusho ambao unampasa Muislamu kuurejesha katika maisha yake ya kila siku, ili awe ni miongoni mwa watu ambao wanafaidika na hutuba hizi za Ijumaa. Ayuha alahibba, at-tadhhiyatu fi sabil nasrati dinillah shi'aru al-awliya, kujitoa katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nembo ya waja wema, ndiyo nembo ya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndipo utakapoiona hii dini imesimama na hii dini ikawa inafanyiwa kazi, basi ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba kuna watu katika umma Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahu anfusahum wa amwalahum min ajlihi, walitoa nafsi zao na walitoa mali zao kwa ajili ya jambo hilo, na ndiyo maana jambo hilo likasimama. Ndugu zangu katika imani, kama tadhhiyatun fi sabil nasrati dinillahi jalla wa ala shi'aru al-awliya, ndiyo nembo ya waja wema. Mimi na wewe tunatakikana tuwe miongoni mwa hao waja wema, ili iwe nembo yetu ni kuitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza katika aya nyingi fi kitabihi, lakini pia katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia as-suwar fi imtithal at-tadhhiya inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda as-sahaba wa salafuna salih. Kuna kwamba Qur'ani na Sunna zimezungumzia swala la tadhhiya, swala kujitoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tunaona ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingiza maandiko hayo katika kuyafanyia kazi, lakini pia ni namna gani masahaba pia walivyoingiza maandiko hayo katika kuyafanyia kazi, Na wale wema waliotangulia. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala yakulu fi kitabihi, nasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an ومن أوفى بأهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Ndugu yangu Muislamu, aya hii katika Tauba ikiwa ni aya ya 111, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia biashara ambayo anaifanya yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake. Akasema inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenunua kwa waumini, amenunua kwa waumini nafsi zao, amenunua kwa waumini mali zao, na iwa na badala katika biashara hiyo, baada ya manunuzi hayo, kile kinachonunuliwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye biashara hiyo ili ikamilike, anahitajika mwanadamu atoe aghla mimma yamlikuhu, atoe kile cha thamani ambacho yeye anakimiliki, lakini pia hicho anachokimiliki la shaka kwamba pia ni miliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala imtanna ala ibadihi bifadlihi wa karamihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelimisha waja wake kwa fadhila zake na utukufu wake kwa kufanya biashara na waja kwenye kile anachokimiliki. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu muumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yeye kwenye biashara hiyo wewe utoe nafsi yako kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenye biashara hiyo utoe mali yako kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwapo atakayekupa bi anna lahumul janna, Allah jalla wa ala atawapa pepo hao watu. Biashara hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataifanya kwa ile tadhhiya atakayoifanya Muislamu, kule kujitoa atakapofanya Muislamu kwa kutoa mali yake, kujitoa atakapojitoa Muislamu kwa kutoa nafsi yake, badali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa pepo. Aljanna, pepo ndiyo malipo, pepo ndiyo kitu cha thamani kwenye biashara hiyo. Aljanna allati nas'a li talabiha laila nahara, pepo ambayo tunafanya juhudi kuitafuta pepo hiyo usiku na mchana. Allah jalla waala akitangaza pepo hiyo akisema hawa watu yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia fayaktuluna wa yuqtalun, inatokea wameua au wameuliwa katika jihadu fi sabilillah, jihadu shar'iyya. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa juhudi hiyo anaifanya na hayo aliyokwisha kuiahidi, wa'dan alayhi haqqan, ni ahadi ya kweli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwahidi mja wake pale tu atakapojitoa katika vile ambavyo vimekwisha tajwa. Maana yake hii biashara ni biashara ambayo utakapojitoa, baada ya kujitoa, malipo yake si kwamba ni malipo ya kubahatisha, si kwamba malipo yake ni malipo ambayo unaweza ukayapata au usiyapate. Utakapokuwa ni mukhlis lillahi jalla waala, umefanya ikhlasan lillahi jalla waala, malipo hayo hayana shaka. Wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal Qur'an, ni ahadi ya kweli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ahadi hiyo ya kwamba mja yeyote atakayejitoa kwa ajili yake, atakayetoa nafsi yake na mali zake, atamlipa pepo. Ni ahadi aliyokwisha kuiahidi katika Taurati, na ahadi hiyo ni ahadi aliyokwisha kuiahidi katika Injili, na ahadi hiyo ni ahadi ambayo amekwisha kuiahidi katika Qur'an. Allah jalla wa ala akathibitisha ahadi yake biala kutubi as-samawiyya, kwa vitabu vya juu, vitabu vile ambavyo wamepewa ulul azmi na rusul. Ahadi yake akaitaja kwamba imekwisha kuthibitishwa ndani ya vitabu hivyo vitakatifu. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, na Allah subhanahu wa ta'ala haendi kinyume na ahadi yake.
Allah subhanahu wa ta'ala haendi kinyume na ahadi yake, akasema faman awfa bi ahdihi min Allah, na yote yule atakayetekeleza mkataba huo aliowekeana mja na Allah, fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bihi, kuweni na bishara njema, kuweni na bishara njema katika biashara mliyofanya na Allah. Fa inna Allah la yudhi'u 'amala al-'amilin, Allah hapotezi ujira wa wale waliofanya. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, Mtume sallam ambaye Qur'ani imeteremka kwake na masahaba ambao walikuwa wanashuhudia Qur'ani ikiteremka kwa Muhammad, na hiyo Qur'ani itakaposhuka waingize katika mfumo wa utendaji kazi. Unaona namna gani walivyofanyia kazi aya kama hizi. Fa Nabii sallallahu alaihi wasallam sayyidu al-mudhihin, Mtume sallam ndio bwana wa watu waliojitolea. Ametoa fidia nafsi yake, ametoa fidia mali yake, ametoa fidia muda wake na umri wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii dini inanusurika. Na katika historia ya maisha ya Mtume sallam, khairu shahid, ni ushahidi wa wazi namna Mtume alivyojipinda katika kuhakikisha hii dini ni yenye kunusuriwa hii ardhi. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallam alifanya juhudi kubwa ya kuwalingania masahaba waelewe hii dini, lakini pia alifanya juhudi kubwa kuonyesha masahaba utendaji wa kazi ya hii dini kwa vitendo, na alipata shida iliyokuwa kubwa. Madhalika thabata, pamoja na hivyo alithibiti, kwa sababu anahakiki kwamba wadi wa Allah, ahadi ya Allah ipo pale pale. Ndugu yangu Muislamu, angalia namna Mtume alipopata shida. Alifanya dawa katika mji wa Maka katika dhiki na shida, akawa anateswa na mtu mfano na vitu kama hivyo. Lakini pia alipofariki ami yake Abu Talib, lakini pia na mkewe Khadija, hali ikawa ni ngumu katika Jazira Arab, hali ikawa ni ngumu katika mji wa Maka. Mtume sallam akaamua kutoka katika mji wa Maka aende Taif, laalla anaweza akapata watu wanaosimama kuinusuru hii dini. Lakini ndugu yangu Muislamu, Mtume alipoenda Taif, watu wa Taif hawakumkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba walikuwa wanaonyesha ahadi za kumkubali Mtume, lakini hawakubaliana naye. Lililotokea ni kwamba Mtume sallam alipata shida ya kupigwa mpaka damu zinamtiririka. Anarudi katika mji wa Maka, watu wa Maka wamemzuia kuingia Maka, kwamba Maka haingiliki. Mtume sallam alifanya mazungumzo na Mut'im bin Adi, ambaye Mut'im bin Adi alikuwa ni mtu karimu, alikuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, kwa maana kwamba alikuwa ni kufuru. Fastajaba lidawati Muhammad, akaitikia wito wa Muhammad. Fakharaja huwa wa abnauhu, akatoka Mut'im bin Adi na watoto wake. Waqala faqad ajarna Muhammad, tumempa hifadhi Muhammad. Muhammad amepewa hifadhi kuingia katika mji wa Maka, mji aliyozaliwa. Amepewa hifadhi kuingia katika mji wa Maka, mji aliyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichokibeba, nayo ni dini ambayo Allah jalla waala alimkabidhi afikishe kwa waja. Ndugu yangu Muislamu, angalia namna mtu alivyojitoa, angalia namna kiumbe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojitoa kuhakikisha hii dini inasimama, kuhakikisha kwamba hii dini inakufikia wewe Muislamu. Mpaka sasa nasema nahnu minal muslimin, sisi ni Waislamu. Ni juhudi walioifanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, lakini hawakuishia hapo, wakafanya juhudi ya kutaka kumuua. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au liyaktuluka au liyukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Waliposimama Makuraishi na wale wanaowafikiana nao katika Daru an-Nadwa, wakifanya mjadala juu ya kujikomboa kutokana na mtu anaitwa Muhammad, mtu ambaye amekuwa ni tatizo kwao. Allah jalla waala akamteremshia wahai, ikiwa ni aya 30 katika Anfal, akamfahamisha kile wanachojadili Makuraishi, akamfahamisha kile wanachojadili washirikina. Idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka Muhammad pale walipofanya vitimbi wale ambao wamekufuru, wakafanya mijadala mbalimbali. Miongoni mwa mijadala hiyo liyuthbituka, Wakukamata wakufunge jela milele, au liyaktuluka wakuue, au liyukhrijuka kutoka katika mji. Wayamkuruna wayamkuru Allah, wao wanafanya vitimbi na Allah jalla waala anawarejeshea vitimbi vyao. Baada ya mkutano huu na baada ya maazimio yanayomwelekea khairul bashari ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla waala adnahu lilhijra, akampa idhini ya kutoka katika mji wa Maka kuelekea Madina. Yote haya ameyapitia Muhammad liajilika anta, kwa ajili yako wewe Muislamu, kwa ajili yako wewe Muislamu. Yote haya aliyapitia, na taarifa ya hijra ilipotoka alitoka katika hali ya mashaka. Allah jalla wala akatusimulia, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Illa tansuruhu, ikiwa hamtamnusuru Muhammad, hamtamnusuru dini aliyokuja nayo Muhammad, faqad nasarahu Allah, Allah amekwisha kumnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pale walipomtoa watu waliokufuru, akatoka Muhammad wakiwa watu wawili, yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala. Wakatoka katika mji wa Makka wakaenda katika gharu Athaur kwa ajili ya kujificha na kupunguza kasi ya kutafutwa. Watu washapewa dau kwamba wamlete Muhammad akiwa hai au akiwa amekufa. Ndugu yangu Muislamu, mtu ambaye alitoa kweli kujitoa alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuhakikisha hii dini inasimama. Lakini pia Abu Bakar thani ithnain, ambaye ni mtu wa pili katika safari hii ya hijra kiongozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ambaye pia mfano wake ni mkubwa namna alivyojitoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilitokea mzozo baina ya Abu Bakar Siddiq na mmoja masahaba, akazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ba'athani Allah fakultum kadhabta, alinituma Allah subhanahu wa ta'ala, mkasema mimi ni mwongo. Waqala Abu Bakar sadaka, Abu Bakar akasema mimi ni mkweli. Wawasani binafsihi wa mali, na akaniliwaza mimi kwa nafsi yake na kwa mali yake, akitoa kwa ajili ya kuhakikisha dini inasimama. Ndugu yangu Muislamu, Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ambaye ni mtu bora, khairul bashar ala al-itlaq baada al-anbiya wa rusuli, ni mtu bora baada ya manabii, ni mtu bora baada ya mitume. Alijitoa kwa ajili ya dini kweli, kujitoa. Alitoa kwa ajili ya dini kweli, kujitoa. Na ndio maana Mtume sallam akawasimulia au akawazungumzisha masahaba kwamba mimi nilipotumwa hamkukubaliana na mimi, lakini mtu wa mwanzo kukubaliana na mimi alikuwa ni Abu Bakar. Waqala Abu Bakar sadaka, Abu Bakar akasema mimi ni mkweli, wa asani bi malihi wa ahli, wa asani bi nafsihi wa mali, na akaliwaza mimi kwa nafsi yake na kwa mali yake. Wewe angalia, mtu anatafutwa au hawe, alafu unaongoza naye kwenye safari. Mtu anatafutwa au wawe, alafu unaongoza naye kwenye safari. La shaka kwamba kama kuna tadhia, kama kuna kujitoa, basi kujitoa huko ni kujitoa kulikopindukia. Ndugu yangu Muislamu, ili hii dini isimame lazima wapatikane wajitoa kwa ajili ya dini. Ili hii dini isimame lazima wapatikane watu watadhia lillahi jalla waala kwa ajili ya hii dini isimame. Walisimama masahaba, dhahu anfusahum, walitoa nafsi zao. Mina mfano wao ni mingi masahaba namna walivyojitahidi katika hii dini. Inasimuliwa ya Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala, Mus'ab bin Umair sahabi jalil ambaye alisilimu wakati mtume bado hajahama kutoka Makka. Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala anhu ambaye ni katika familia ya kitajiri alisilimu na akaficha Uislamu wake, lakini ikagundulika kwamba amesilimu, akachukuliwa akapelekwa nyumbani kwao, akafungwa kifungo cha kutoka nyumbani kwao. Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala, wanazungumza muarikhun kwamba ilikuwa Mus'ab bin Umair hata manukato yake yalikuwa yanatofautiana na manukato ya vijana wa Madina. Pamoja na hivyo, Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala anhu alijitoa nafsi yake, lakini pia akaitoa mali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana safiru al-awwal li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, na akawa ndio balozi wa mwanzo kwenda Madina. Mtume anafika Madina, balozi aliyepelekwa Madina kwa ajili ya kufikisha ujumbe kabla ya Muhammad ni Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala. Aliacha mali wanazomiliki familia, Aliamua kujitoa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inasimuliwa kwamba wakati Mus'ab bin Umair anakufa alikuwa na shuka moja tu likifunikwa miguu, kichwa kinakuwa wazi, kifunikwa kichwa miguu inakuwa wazi. Mtume salama akaamrisha ifunikwe kichwa, alafu miguu yako majani. Minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah, katika waumini kuna wanaume ambao walisadikisha yale ambayo wameahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasema kama hakuna watu hao zaidi ya Mus'ab bin Umair, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa katika hao wanaume. Ndugu yangu Muislamu, kujitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi'aru awliya, ndiyo nembo walikuwa nayo wema waliotangulia, ndiyo nembo walikuwa nayo wema waliotangulia. Pia inasimuliwa kwa Suhaib Rumi radhiallahu ta'ala, Suhaib radhiallahu ta'ala anhu alikusudia kufanya hijra kutoka Maka kuelekea Madina, lakini washirikina walimzuia wakimwambia, jita ilaina sulukan wa takhruju ilaina wa anta ghaniyun, umekuja ukiwa ni maskini na unataka utoke hali ya kuwa ni tajiri, hilo jambo haliwezekani. Wakamzuia nani? Suhaib Rumi radhiallahu ta'ala anhu asihame kwa ajili ya Allah kuelekea katika mji wa Madina. Wakamfuata washirikina. Suhaib radhiallahu ta'ala anhu akawaambia, ya maashara Quraishi, enyi kongamano la Quraishi, antum ta'lamuna anni ahsanu rami, mnafahamu kwamba mimi nina uwezo mzuri wa kulenga shabaha. Hilo mnalifahamu. Wallahi la yakrabanna alayya ahad, hawezi kanikaribia mtu yoyote yule, illa idha nafada ma fi kinanati, isipokuwa itakapoisha ile mishale iliyoko kwenye mfuko wangu. Wa adhribukum wama fi yadi, na nitakupigeni na hiki ninachomiliki mkononi wangu. Afa adullukum ala makani mali takhaluna alayya sabila, je, nikudulisheni sehemu ya hifadhi ya mali yangu, ile mali ya utajiri niliyokuwa nayo ambayo ndio sababu ya nyinyi kunifuata, niwajulisheni sehemu ya hifadhi ya mali yangu, mkalie chini niondoke, nihame muhajiran ila Allah, nikihama kwa ajili ya Allah na mali yote nikawaachia. Qalu bala, wakasema ndio. Fadallahu ala makani mali, akawajulisha Suhaib Rumi radhiallahu ta'ala anhu sehemu ya hifadhi ya mali yake. Kwa nini aliacha mali yote? Hijra lillahi jalla wa ala, anataka ahame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhajiran ila Allah wa rasuli, anahama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Anafika Suhaib Rumi katika mji wa Madina, ishakuja aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Faqala alayhi salatu wasalam, Suhaib Rumi, rabiha al-bayu ya Aba Yahya, rabiha al-bayu ya Aba Yahya, rabiha al-bayu ya Aba Yahya. Mtume sallam akamwambia Suhaib Rumi wakati tunafika katika mji wa Madina, biashara yako imekuwa ni biashara ya faida wewe Suhaib Rumi, biashara yako imekuwa ni biashara ya faida. Ipi biashara ya faida? Biashara ya kuacha mali zake zote kwa kuwakabidhi Makuraishi, aachiliwe fara lidini, akimbie kwa ajili ya kukimbia kuifuata dini yake. Ndugu yangu Muislamu, hii ni mifano mikubwa inayokuonyesha namna gani masahaba walipokuwa wahu anfusahum wa amwalahum liajli nasrati dini llahi jalla waala, kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, atadhhiyatu fi sabili nasrati dini llahi jalla waala shi'aru al-awliya, ndio ilikuwa nembo ya wale mabwana waliotangulia. Fakun mithlahum, kuweni mfano wao. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa sallimu lina astaghfiruhu wal baraka. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din, thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao ni wenye kumwogopa Allah jalla wa ala. At-tadhhiyatu fi sabili nasrati dini Allah jalla wa ala shi'aru al-awliya, kujitoa katika njia ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo nembo ya wale wema waliotangulia, ndiyo nembo ya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, unamwona Suhaib Rumi radhiallahu ta'ala alichuma mali yake katika shida na taabu, lakini ikafikia hatua anaiacha mali yake kwa ajili ya kuinusuru hii dini. Na Qur'an ikazungumzia watu wa sampuli hiyo, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah Kuna watu wanazuza nafsi zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufu bil ibad, na Allah ni mpole kwa waja. Na Mtume sallam anamwambia Suhaib, rabiha albayu ya Aba Yahya, rabiha albayu ya Aba Yahya, biashara yako ni biashara ya faida ewe Aba Yahya, biashara yako ni biashara ya faida ewe Aba Yahya, biashara yako ni biashara ya faida ewe Aba Yahya. Biashara gani? Biashara ya kuacha mali yake kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, swala la kujitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni swala moja kubwa. Pia Mtume sallam akazungumzia katika baadhi ya hadithi zikizungumzia biashara ambayo ndani yake pia mtu anapata malipo. Katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, katika riwaya nyingine ambayo ameitaja al-Imam Ibn Majah katika sunan yake, ambayo katika riwaya ya Ibn Majah ni hadithi min tariki Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo Mtume sallam anasema man bana masjidan lillahi, na yote yule atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamifhasi qittatin, kama kakijumba kandege, ndege wa porini, Waswahili wanaita kwale, ambaye ni ndege anataga katika mchanga au anataga kwenye ardhi. Sasa ile sehemu mihfaz ni ile sehemu wanayoandaa kwa ajili ya kutagia, ikionyesha udogo. Na hadithi ikasema au asghara, au zaidi ya hiyo sehemu ya kutagia ya ndege. Bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba. Ndugu yangu Muislamu, hadithi hii ambayo ni hadithi sahihi, Mtume sallam anaonyesha namna ya fadhlullah jalla wa ala wazi, kwamba fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, na kwamba fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala zinawaenea waja wake wote. Hadithi ikaonyesha taawun, ikaonyesha namna ya watu wanavyosaidiana, ikaonyesha namna ya watu wanavyoshirikiana, na huko kushirikiana kila mmoja atalipwa kwa namna ya vile alivyotoa. Ikataja malipo ya mwisho kabisa ambayo mtu atayatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo ambayo takadu la tumbukana, ni malipo ambayo huenda yasitajwe, huenda yasiwe na kumbukumbu. Wa inna Allah la tunsa, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala hayasahauliki. Na malipo hayo hayo, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea nyumba katika pepo. Ndugu yangu Muislamu, hii ni biashara ambayo Mtume sallam anaitaja kwenye hii hadithi. Ni biashara ya wazi kwamba aljanna allati nas'a li talabiha, pepo ambayo tunafanya jitihada kuitafuta. Kumbe hii pepo njia zake ni nyingi, kumbe biashara ya kuipata pepo njia zake ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo, man bana masjidan lillah, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, kamihfasi qifatin, kama vile kijumba au sehemu ya kutagia ndege, au asghara, au zaidi ya hapo, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea nyumba katika pepo. Inachohitajika Muislamu leo kujitoa kwako uwe ni mukhlisan lillahi jalla wa ala, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ukiwa nia yako na kusudia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakulipa. Anayetoa katika njia ya Allah kidogo hakipotei, na kidogo hicho maadamu jengo linasimama ni masjida, bana Allahu lahu baitan fil janna. Wa fadlullahi wasi'a, na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu, ni pana. Na Allah subhanahu wa ta'ala si kama wanadamu, si kama viumbe kwamba unaweza ukampa mtu kwa upendeleo. La, Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mja kwa kadiri ya kile alichokifanya, na kwamba kwa Allah hakupotei chochote. Ndugu yangu Muislamu, kama hali ndiyo hii, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba marakizi kama hizi ambazo zinasimama katika dawa min ghairi tadhiyatin, ni katika tadhiya iliyokuwa kubwa. Yakul Ibn Baz rahimahullah ta'ala, kama katika Majmuu al-Fatawa Ibn Baz rahimahullah ta'ala akasema kuzungumza juu ya tadhiya, akasema ad-da'watu fi sabilillah, dawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ahsan tadhiya, ni tadhiya kubwa. Pale utakapokuwa unatoa, unajitoa kwa ajili kuna watu wafaidike, unajitoa kwa ajili ya watu ujumbe wa Allah wafikie, hiyo ni tadhiya iliyokuwa kubwa, ndugu yangu Muislamu.
Katika tadhhiya hiyo ni tadhhiya iliyo kubwa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nikuhusie ndugu yangu Muislamu pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba hiki unachokifanya na hiki mnachokifanya wa inda Allahi adhimu, mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni tadhhiyatu fi sabili nasrati dinillah, ni kujitoa katika njia ya kuinusuru dini ya Allah, shi'arul awliya, ambayo ndio nembo ya wema waliotangulia. Fakunu mithlahum, huwe ni mfano wao, huwa mfano wao, huwa mfano wao, kwa sababu ukiwa mfano wao utakutana na yale ambayo Allah amekwisha kuahidi. Ukiwa mfano wao utapata yale ambayo Allah amekwisha kuahidi, hata kama hutofikia daraja zao, kwa sababu daraja zao zilikuwa ni kubwa kuliko daraja za waliotangulia baadaye. Kwa nini ni kubwa? Kwa sababu wao ndio ambao walionja joto jiwe kwa ajili ya hii dini. Hata Allah akasema tilka ummatun kad khalat, huo ni umma umekwisha kupita, laha ma kasabat wala kum ma kasabtum, wao wana machuma ambao wamekwisha kuwa chuma, na nyinyi pia mna machuma ambao mtakayo chuma. Lakini pia Mtume salama akazungumzia lau anfaqa ahadukum mithla uhud ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hata kama mmoja atoe mfano wa mlima Uhud hawezi kufikia kibaba anachokitoa sahaba wala nusu anachotoa sahaba. Kwa nini? Kwa sababu wao kipindi chao ilikuwa ni kipindi kigumu, na Allah jalla wala akaongezea ujira ulikuwa mkubwa. Pamoja na hivyo, kuwa mfano wao ili upite njia yao. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia sana pamoja na kuhusia nafsi yangu, swala la kujitoa kwa ajili ya Allah linahitaji uwe na nia madhubuti. Swala la kujitoa kwa ajili ya Allah linahitaji uwe na azima ya kweli. Swala la kujitoa kwa ajili ya Allah linahitaji uwe na ihtisab alajil ila Allah, uwe unataraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal jaz, na Allah ndiye mwenye kulipa. Usisubiri mimi nikulipe, usisubiri nani akulipe, usisubiri nani akusifie. Wewe fanya lillah, na Allah ndiye atakayekulipa. Man amila lillah, ndiye ambaye man amila lillah la yamallu, yule anayefanya kwa ajili ya Allah hawezi kuchoka. Wa man amila linnas malla, na anayefanya kwa ajili ya watu anachoka. Fanya kwa ajili ya Allah, jitoe kwa ajili ya Allah, huwezi kuchoka. Mahama kana dhurufu, hata kama hali itakuwa ni ngumu kiasi gani, huwezi kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapambana kwa ajili ya hicho walichoahidiwa watu katika mdomo. Umetoa 10,000, ndio ulikuwa mchango wako kuanzia msikiti unajengwa, utalipwa kwa kadiri ya kiwango chako. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Ulitoa 20,000, 20,000, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mchango wako uliokadiriwa. Allah subhanahu wa ta'ala bana lahu baitan fil janna. Umetoa mabilionea, Allah subhanahu wa ta'ala bana lahu baitan fil janna. Ma anna albuyut takhtalifu, wana kwamba nyumba zinatofautiana, lakini kila mmoja atahakikiwa kupata nyumba peponi. Ndugu yangu Muislamu, unahakikiwa utapata nyumba peponi. Wa'dan alayhi haqqan fi at-Taurat wal-Injili wal-Quran, ni ahadi ya kweli, ilithibitishwa kwenye Qur'an, ilithibitishwa katika Injili, ilithibitishwa katika Taurati. Wallahu la yukhlifu al-mi'ad, na Allah haendi kinyume na ahadi yake. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni sana pamoja na kuhusia nafsi yangu, na tujitoe kutaraji malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba kwa kile kidogo ambacho tunakitoa, Allah subhanahu wa ta'ala atubariki katika riziki zetu, tubariki katika vipato vyetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe moyo na nia ya kupambania hii dini. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho ulio mwema. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sa'alaka min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta al-musta'an wa ilayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billah.